Napambana.
Na Simba walikuchukua kipindi Lipuli.
Nipo Lipuli, walinunua Lipuli yani. Sio Simba tu, timu zote tatu walikuja.
Yanga alikuja, Azam akaja.
Yanga alikuja, Azamu pale pamoja na Simba.
Ikawaje ukaichagua Simba sasa?
Sasa narudi kwenye maisha ndugu yangu. Kulingana na maisha mimi ambayo niliyopitia, maisha ambayo niliyokulia, umeona?
Ndio.
Mwisho wa siku nacheza mpira ili nipate pesa kwa sababu mwisho wa siku nina familia huko nyuma ambao wananitegemea, waniangalia mimi.
Yes bana, Adam Salamba huyu hapa. Karibu tuzungumze naye mawili matatu ambayo nilisha kujuza kwamba ninakwenda kuzungumza exclusive interview na Adam Salamba, mmoja wa wachezaji ambao waliwahi kupita kwenye timu kadha wa kadha, Simba Sports Club, Namungo, lakini pia Lipuli kipindi hicho. Lakini soka lake kwa ukubwa mara kadhaa amekuwa akicheza nje ya nchi. Kwa namna gani sasa ameweza ku maintain mpaka hii leo bado anacheza soka? Niko naye hapa Adam Salamba kupitia Cawabe Media, sehemu pekee ambapo tunakwenda kujuza historia yake kwa kina zaidi. Karibu Adam Salamba, uko vizuri?
Bwana fresh, mambo yasemaje ndugu yangu?
Safi, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijajua wewe.
Maisha yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu kama hivi tupo salama, tupo hai, tunakutana kama hivi tumekaa tunapiga story, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nisogeze mic kwa juu kidogo.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu yani.
Kwa hapa hivi. Sawa bana, wakati nakuja hapa nimekuta na daktari. Kwa maana ya kwamba ulikuwa unaweka mwili sawa ama ilikuwa ni inahusika na vitu gani sana kiafya ile kwa nyinyi wachezaji mpira?
Nafikiri ni kwa ajili ya recovery. Unajua nimefanya mazoezi sana, umeona? Mwili sometime unachoka. Mwili sometime unachoka, kuona kuja kama hivi kwa ajili ya kuweka mwili sawa kuweza kurudi kwenye hali yake.
Bwana, tuanzie hapa. Safari yako ya mpira ilianzia wapi Adam Salamba?
Mimi bana safari yangu ya mpira unajua ndugu yangu imeanzia mbali.
Mimi nataka huko sasa, kipindi hicho ni mtaani unacheza na wenzako mpaka unakuja tunakufahamu kama Adam Salamba.
Imeanzia mbali sana. Na okay. Safari yangu mimi ya mpira imeanzia sehemu moja hivi panaitwa Kakola.
Kakola.
Ndo nyumbani kabisa huko.
Wapi hiyo?
Hiyo Kahama Shinyanga.
Shinyanga.
Huko ndo nyumbani. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Bulyanhulu FC, ndo timu yetu na ilikuwa ni timu ya kijiji. Na ndo timu ambayo mimi nimeanzia ile timu. Mpaka kufikia hii leo watu wananifahamu Adam Salamba. Mwanzo wangu ni kwenye ile timu ndo nimeanzia huko.
Mashindano gani makubwa ambayo ulicheza ndio yakapelekea kuanza kuonekana sasa ukapata mtu wa kukushika mkono kuanza kukupitisha kwamba tukipita hivi tutafika ligi kuu? Ni mashindano gani yalikuonyesha kwa ukubwa huo?
Kwanza nafikiri kipindi hicho nacheza Bulyanhulu, tuliwahi kusafiri kwenda kucheza. Ilikuwa nafikiri mshindi anaingia ligi daraja la pili kama sikosei. Ili kituo ilikuwa ni Morogoro. Muda mrefu sana sikumbuki muda mwaka gani.
Ndio.
Nafikiri hapo ndo mara ya kwanza kabisa ile yani kuanza sasa kuonekana labda kwenye macho ya watu, umeona midomoni mwa watu, umeona kuna vyombo vya habari, kuna vyombo vya habari. Yes, nafikiri.
Sawa bwana, Salamba, mimi nafuatiliaga sana page yako ya Instagram. We ni mtu wa fashion?
Hapana, mimi napenda kupendeza tu ndugu yangu.
Unapenda kuwaka.
Napenda kuwaka yani. Na unajua unaishi moja ndugu yangu, ngoja nikwambie, umeona?
Ndio.
Unajua mimi watu wengi sana wamekuja kunijua Lipuli, Simba. Ila kipindi ambacho nilipokuwa stendi, ukifuatilia baadhi ya picha zangu utaona mimi ni mtu wa kutupia toka kitambo tu, toka muda mrefu yani.
Mitupio yani imeanza muda sana.
Sasa kuna watu wengine wanajua mimi mitupio pengine labda nimekuja nimeanzia Simba. Umeona kitu ambacho si kweli. Mimi nimeanza kutupia kitambo sana. Nipo timu yangu ya nyumbani hiyo stendi, nilikuwa ninavaa napendeza tu basi hivyo yani.
Ndio. Sasa ukiachana na mpira, elimu yako kwanza Salamba ipo wapi? Ama ndio wale tunasema kwamba ukimwona mchezaji mpira anacheza basi jua hawa ni la saba, form 4 amemaliza. Wewe elimu yako ipoje?
Mimi form 4 ndugu yangu.
Form 4.
Form 4.
Cheti kimesimama vizuri kabisa.
Uhakika mwanangu, yani darasani zilikuwemo za kutosha tu ndugu yangu.
Ndio.
Uhakika.
Ilikuwaje historia yako ukaachaga mpira? Kuna kipindi uli stop kidogo ukaenda kuchimba madini. Ilikuwaje Salamba ukaamua kwanza kustop mpira ukasema ngoja kwanza nikadigi mambo ya madini madini?
Unajua mwanangu, sikufichi ndugu yangu, sawa? Umeona nyumbani kwetu Kakola.
Kama Shinyanga ni mbali sana. Afu mimi nyumbani kijijini mwanangu, sikuficha yani. Mimi natokea kijijini ndugu yangu.
Kijijini kabisa.
Ehe, yani kufika hapa ni haso zangu mwenyewe ndugu yangu, umeona? Mapambano yangu pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kijijini mwanangu yani ni nyumbani. Yani
Nyumbani ni kijijini sana.
Kijijini kabisa ndugu yangu. Umeona? Ndo kwetu. Ni kijijini ndugu yangu, umeona? Na alafu kitu kingine kule ni mbali sana ndugu yangu, umeona? Kwa hiyo mpaka mtu atoke huku aje akuone kule kidogo, si kwa upande wetu tunatoka huko inakuwa ni changamoto kubwa sana. Ukiangalia hata wote ambao tuliotoka ni watu ambao tulitoka kwamba ngoja niende sehemu pengine labda nikajaribu, umeona? Nitoke huko nyumbani. Ehe. Lakini sikufichi kule nyumbani kuna vipaji ndugu yangu yani. Kuna watu wanajua boli. Yani kuna watu fresh kabisa, ni poa, wanacheza mpira ni mzuri, yani safi. Sema ni kijijini ndugu yangu. Nafikiri bado fursa hazijafika sana huko. Kwa hiyo kwa mazingira kama yale pale kutoka kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana. Umeona, afu sasa kipindi hicho maisha yangu sikuficha ilikuwa ni magumu sana ndugu yangu. Yalikuwa ni magumu sana maisha yangu. Ukizingatia nilikuwa sina baba, afu maisha yangu mimi yalikuwa ni ya mtaani tu. Umeona ehe. Afu sasa napambana kwenye mpira huku, lakini nikiona ni
Unaona kama huelewi.
dalili za kufika pale naona kabisa kama hazipo ndugu yangu. Umeona, afu mwisho wa siku unaenda mazoezini mwanangu, unarudi nyumbani hujui unakula nini. Hujui unalala wapi. Hujui kiatu cha mpira unatoa wapi. Mimi nilikuwa nacheza peku. Kabisa, wallahi Mungu anasikia, nilikuwa nacheza peku mwanangu.
Mazoezini ile unaenda
Mazoezini kuna mechi nilikuwa nacheza peku. Sio mechi hizi ya official hapana. Yaani timu yetu ya mtaani ile.
Yes, mtaani.
Hata mashindano baadhi ya shule na nini hivyo. Mimi nilikuwa nacheza peku mwanangu, umeona? Na nilizoea vile sometimes nikaa paka haba nikinunuliwa viatu na mablaza. Unajua mimi nilikuwa sinunui viatu. Asilimia 90 mpaka 100 nilikuwa sinunui viatu. Umeona, kulingana na mpira ambao nilikuwa naucheza. Mablaza wengi sana walikuwa wanafurahia, walikuwa na wale ambao wafanyakazi wa mgodini kwa wanatoka kazini jioni bila saa 10 wanapita pale uwanjani. Wanaangalia mazoezi. Sasa nakuta pale napambana, nacheza vizuri, nawafurahisha. Blaza tu anakuita, mdogo wangu njoo bana. Kesho nitafute, umeona, nikupe hela ya kiatu. Umeona, unamtafuta kweli blaza, anakupa hela ya kiatu, mwisho wa siku maisha yanaenda mwanangu. Sasa ndugu yangu ile hali ilikuwa ni ngumu sana, sikufichi kaka. Yaani ilikuwa ni ngumu sana mwanangu, umeona? Ilikuwa ni ngumu sana. Nikiangalia kwa mazingira ya school pia kwenda ilikuwa ni shida mwanangu. Umeona? Yaani ilikuwa ni shida sana. Kwa sababu huwezi amini hata kipindi ambacho natakiwa nianze mimi form 1 tulikuwa tunaanza na suruali nyeusi hizi. Ehe. Mimi mwanangu nilikuwa sina mtu wa kuweza kununulia hata suruali ile. Yaani nilijikuta nilichelewa kwenda kuripoti shule. Kwa sababu ya nini? Uniform shule nilikuwa sina mwanangu.
Kwa maana hiyo sasa ugumu wa maisha ule ndio ulipelekea kuona ngoja kwanza ni stop mpira niende nikafanye mambo ya kuchimba madini.
Sasa ilifikia mpaka nikaenda kuchukua nguo za marehemu mzee, umeona? Kwenye begi lake. Nikaenda kuchukua zile nguo ambazo najua hii suruali itakuwa ni nyeusi, napeleka kwa fundi ikapunguzwa Size, ikawa size yangu mimi.
Size yako.
Ndio nikaanza kwenda wapi?
Kwenda shule.
Kwenda shule mwanangu. Form 1 nakumbuka kipindi hicho. Sasa mazingira yalikuwa ni magumu sana ndugu yangu. Yalikuwa ni magumu sana. Alafu kule nyumbani watu walikuwa wananifahamu, wanajua mazingira yangu mimi, umeona? Wanajua maisha ambayo ninaishi. Ikatokea sister moja tu anaitwa Kalista. Mwenyezi Mungu amweke sana kwa kweli. Hiyo sister roho moja nzuri sana. Ikatokea tu mwanangu, umeona yule sister, na pia alikuwepo meneja mgodi kipindi hicho, nimemsahau jina. Walinipambania sana kulingana na mazingira yangu mimi, nikawa nimepata kazi ndugu yangu. Nikawa nimepata kazi, ilikuwa ni underground, na kazi yangu mimi nilikuwa assistant driller. Umeona? Tulikuwa tunaingia underground mle chini kabisa. Kuna mgodi mmoja kama unasikiaga wa Acacia.
Naingia chini.
Naingia chini underground mwanangu huko yani, umeona? Huko mzee si mchezo. Kwanza unaingia mwanangu na unapewa mtungi yani, mtungi wa hewa yani. Kiasi kwamba likitokea jambo lote huko chini kidogo sababu kama dakika 15 na gani hivyo. Alafu pia hapa kuna tochi, umeona, mnavaa overall nini, si gumboot na nini hivyo. Mnaenda baba huko chini baba, si mchezo. Kweli nikaanza ile kazi. Nashukuru Mungu mshahara ulikuwa ni mzuri. Lakini mimi plani yangu ilikuwa ni mpira ndugu yangu, umeona. Yaani mimi akili yangu yote ilikuwa nawaza ipo siku Mwenyezi Mungu atanijalia nitapasua kwa mpira ile. Kuonekana pambana sana. Ndio nikaanza kufanya ile kazi. Lakini mimi nafanya kazi, mimi nilikuwa na malengo yangu kwamba hapa nafanya kazi miezi mitatu tu. Nifanya kazi miezi mitatu na resign, naenda kutafuta mpira sasa. Kidogo nitakuwa na kianzio hata cha kutoka nyumbani kwenda sehemu. Nilifanikisha alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa ulivyotoka mgodini sasa bana, baada ya kuwa unachimba madini kwa ajili ya kutafuta hiyo lengo lako kuelekea kwenye mpira, ukaelekea timu gani?
Nilivyotoka pale nikaenda Zanzibar.
Ah, ukaenda kwanza Zanzibar.
Nikaenda Zanzibar. Kwa hiyo nilitoka moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, nikalala pale pale enzi hizo stendi ilikuwa pale Ubungo. Nikalala Ubungo kama saa 9, saa 10 nikaanza safari kuelekea kule bandarini.
Sawa bana, tuisitishe kidogo story ya kuchimba madini. Tuzungumzie kwa upande wa taarifa za wewe kujiunga na Simba zilikukuta wakati gani?
Kwanza mimi kwa kipindi kile nilikuwa sina pressure, cha kwanza hicho. Kwa sababu kazi ilifanyika. Yaani kazi nilifanya. Kwa sababu nilikuwa napambana.
Na Simba walikuchukua kipindi Lipuli?
Nipo Lipuli, walinunua Lipuli yani. Nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu kazi ilifanyika yani. Na sio Simba tu. Timu zote tatu walikuja yani.
Yanga alikuja, Azam akaja.
Yanga alikuja, Azam pamoja na Simba.
Ikawaje ukaichagua Simba sasa?
Sasa narudi kwenye maisha ndugu yangu. Kulingana na maisha mimi ambayo niliyopitia, maisha ambayo niliyokulia, umeona?
Ndio.
Mwisho wa siku nacheza mpira ili nipate pesa kwa sababu mwisho wa siku nina familia huko nyuma ambao wananitegemea, waniangalia mimi. Kwa upande wangu mimi, umeona, niliona kwa kile ambacho nilichokuwa nakihitaji, wao Simba walikuwa tayari kukitoa kwa kipindi hicho.
Ndio. Simba walikuwekea mzigo wa kutosha.
Simba waliweka mzigo wa kutosha, ndio maana niweza kwenda Simba.
Na wewe ulipojiunga Simba Sports Club, kwa maana imani yako sasa ilikuwa ipo kwa upande gani kwamba sasa hapa nitaenda kuwaonyesha, kwa sababu nakumbuka uliingia kukutana na wachezaji kama wakina Emmanuel Arnold Okwi, Meddie Kagere, si ndivyo? Ilikuwaje ushindani ndani ya Simba?
Kwanza bro, mimi sikufichi baadhi. Mimi nimeenda pale Simba, kuna masteka hatari wanatisha. Alikuwepo Kagere wa moto, Okwi wa moto, Boko wa moto, Chama wa moto.
Ndio.
Lakini pia hata mimi kipindi ambacho naenda Simba ndugu yangu, nilikuwa nafunga of course mbele ya wale watu, nilikuwa nikipata nafasi.
Unafunga.
Nashukuru wale mablaza mimi walikuwa wananichukulia fresh sana. Sometimes hata nilikuwa nikicheza mechi ikitokea sijacheza vizuri, umeona, ni kila mmoja alikuwa anakaa na mimi kwa wakati wake. Anajaribu kunielekeza, umeona, yani kunipush kwamba nisikate tamaa, nipush nipambane. Na pia ile kwenda Simba mimi yani ndoto yangu ilikuwa pia nicheze vilabu vikubwa hapa Tanzania, kimoja wapo au chochote ambacho kitakachotokea. Sio vilabu vikubwa tu, timu yoyote.
Ndio.
Lakini dream kubwa ambayo mimi nilikuwa nayo nitoke nje ya Tanzania.
Na ndo wakati huo zilipokuja sasa Azam, Young Africans pamoja na Simba Sports Club, jicho lako likaona kwamba nikiwa Simba itakuwa rahisi kwenda nje.
Yani kwa Simba na Yanga pamoja na Azam, umeona?
Ndio.
Nimesema kwanza tunarudi kwenye swala zima la nini? La maisha.
Ah, ndio maslahi.
Katika timu kwa sababu nacheza mpira ili nipate pesa, mwisho wa siku nina familia, si ndio? Katika timu zile zote tatu, mimi ambao niliona kidogo kile ambacho ninachokihitaji wapo tayari kunipa ilikuwa ni Simba.
Ni Simba.
Ndio maana nikachagua pia kwenda Simba. Lakini pia nilitamani na nilikuwa na ndoto kwamba hii klabu ambayo mimi imenisajili kwa sasa basi iwe njia yangu mimi ya kuweza kwenda nje. Yes.
Na baada sasa wewe kujiunga Simba, sasa Adam Salamba amesaini Simba, maisha yako yalikuwaje? Kwa maana unajua katika kila eneo linakuwa lina faida yake, lakini kunakuwa kuna changamoto mtu anazipitia. Maisha yako ndani ya Simba, Salamba uliishi kwa namna gani? Changamoto ambazo ulizipitia na mafanikio ambayo unasema Simba imekusaidia kwa asilimia kadhaa.
Yani siwezi kusema kwamba imenisaidia kwa asilimia kadhaa, hapana. Simba imenisaidia mimi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa sina, lakini baada ya kwenda Simba tayari nikaa navyo kwenye maisha, vitu ambavyo nilikuwa napambana huko nyuma nivipate, kwamba nitavipataje, umeona.
Unaviwazo vipate. Ndio.
Lakini Mungu alivyosaidia nilipoenda Simba, vile vitu vyote nifanya nini, nilipata.
Ulivipata.
Changamoto na ugumu ambao ulikuwa pale Simba, kwanza ulikuwa ni kuhusu nafasi, kwa sababu nilikuwa natamani nicheze, lakini sasa ukiangalia wale watu kweli wanamweka nani nje, ndugu yangu, umeona. Lakini bado mwalimu alikuwa anaamini na alikuwa ananipa nafasi. Sometimes nilikuwa nikiingia na score, nikiingia na nafunga. Yes. Na pressure kubwa ambayo kubwa zaidi ilikuwa ni pressure ya mashabiki. Kwa sababu unajua Simba na Yanga ni timu kubwa hapa kwa hapa Tanzania, zina mashabiki wengi bro, umeona.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo sometimes ndo naanza hivi, lazima ile pressure ilikuwa ni kubwa sana. Alafu ukiangalia kipindi hicho kwa umri wangu hivyo bado sio kwa bado mdogo.
Ulikuwa bado yanki yanki. Uliwezaje sasa kuzimudu zile pressure za mashabiki, labda kama umepewa umepata mechi ya kucheza uonyeshe mara kadhaa, kuna ile bahati mbaya imetokea, lakini shabiki hiyo yeye hatambui. Ulikuwa unawezaje Handle zile pressure za mashabiki ambao mara kadhaa wamekuwa labda wakishauti mitandaoni nini?
Unajua ukishakuwa mchezaji na ukiamua mimi kazi yangu ni mpira. Mpira ni mchezo wa sehemu ya nini? Sehemu ya wazi. Umeona? Kila mmoja atakuwa anakuona. Cha kwanza hicho. Kwa hiyo pressure inaweza ikawa kubwa sana, lakini mchezaji hana ugeni. Sijui kama anifahamu. Hana ugeni. Hata kama ugeni unakuwepo basi ni wa muda mchache. Kwa hiyo zile pressure mimi zilikuwa zinaniumiza kwa muda mchache sana. Lakini baada ya pale nikazoea bana, kumbe maisha ya Simba ndio yapo hivi. Kumbe Simba inakuwa hivi. Basi na mimi ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo mashabiki ni wa kwangu. Ile morali pia inafanyaje?
Inashuka.
Inakuja tena mambo gani fresh. Kwa mapambano yanaendelea.
Ghafla ukaondoka Simba. Kitu gani kilifanya ukaondoka? Ni mkataba uliisha? Ulipata majeraha, uliamua kuvunja mkataba? Kitu gani kilifanya ukaondoka Simba?
Hapana, sio ghafla niondoka Simba. Mimi Simba nimeondoka kwa mikakati kabisa yani. Na sheria zote zilifuatwa yani. Wale Kuwait walinunua Simba.
Walikuja wakakununua.
Walinunua kwa sababu kuna mechi moja tulienda Simba Uturuki kwenda kuweka kule kambi, nakumbuka tulicheza mechi moja nilifunga bonge la goli sana. Sasa siku hiyo kumbe kuna ile mechi ile mwalimu ile timu toka siku hiyo akaanza kunifuatilia. Toka nipo nyumbani huko mimi. Alikuwa ananifuatilia, nifuatilia, nifuatilia yani. Kwa ni mtu ambaye alikuwa kanifuatilia na kanipenda. Kwa ndio maana alipushi kweli paje timu iweze kuninunua.
Safari sasa ya kwenda nje, umeshatoka Simba, umeenda kucheza nje ya nchi. Changamoto zilikuwa ni zipi? Maisha ya nje ya mpira, kwa maana ya kwamba kucheza nje kwenye mataifa mbalimbali na ligi yetu ya Tanzania, namna ambavyo ulikuwa unacheza. Ulikuwa unaona kitu gani cha tofauti wakati upo nje?
Changamoto kubwa ukiwa nje nafikiri ni mazingira ndugu yangu, umeona, kwa sababu nje bana kuna kipindi kunakuwa kuna baridi. Baridi mzee si mchezo yani. Yaani baridi hatari kiasi kwamba yani unavaa viatu lakini unasikia miguu imekufa ganzi ndugu yangu. Changamoto ya kwanza hiyo. Ilikuwa inaniwia wakati mgumu sana mwanzo wakati nimeenda. Lakini pia changamoto ya pili kuna vyakula yani. Nilikuwa nimezoea vyakula vingi yani vyakula vyetu vya nyumbani na nini hivi, kwa kule nakuta vyakula tofauti kabisa vya Waarabu. Na kingine lugha Kiarabu. Kiarabu nilikuwa sifahamu. Kiarabu nilikuwa sifahamu, kwa pia hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwa upande wangu mimi. Lakini pia nilipokuwa nikiingia uwanjani, changamoto nafikiri zilikuwa ndogo ndogo tu za hapa na pale, lakini kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri kwa sababu ilifikia wakati mpaka lugha mwenyewe sasa nikaanza kuwa naielewa yani. Kwa mtu hawezi kunisema, na pia nikaanza kupika yani nikuja nikagundua sasa kwa nikija huku nyumbani mimi nikitaka kwenda nanua kabisa, ni kama dagaa zangu mimi nanua, unga wangu mimi nanunua, kiasi fulani nabeba, kwamba nikimisi ugali napika zangu ugali.
Unga unabeba, yes.
Kwa sababu kule mchele upo na magani hivyo, unga ndo sijai kuona hivyo.
Sawa, umecheza mechi nyingi sana ukiwa Simba Sports Club. Ni mechi gani ambayo unaikumbuka sana, unaihusudu, unasema nilicheza mechi hizi lakini ilikuwa ni super sana kwangu?
Kuna mechi moja, kuna mechi moja hiyo tulikuwa tunacheza na sije timu gani? Ilikuwa timu moja ya jeshi ya Ruvu, si Ruvu JKT Ruvu kama sikosei.
JKT Ruvu au Ruvu Shooting?
Ile mechi niliingia dakika kama ya 90 kama sikosei. Mwalimu kanipa nafasi, lakini mpira wangu tu wa kwanza natia nyavu. Ni mechi ambayo nilifurahi sana kweli.
Mechi ya kwanza ukatia nyavu.
Natia nyavu. Hiyo mechi nilifurahi sana. Lakini kuna mechi nyingine performance ilikuwa kubwa sana na ilikuwa nzuri. Ni mechi ambayo tulikuwa tunacheza na KMC. Nifunga goli, bonge la goli yani.
Sawa, kuna
Na mechi moja hivi ya mwisho kabisa wa msimu ilikuwa tunacheza na Sevilla yani. Pia kwa upande wangu mimi ilikuwa yani ni kitu kimoja kikubwa sana, ni kwa sababu ile mechi bana.
Nilikuwa nakuja hapo hapo. Unamkumbuka Banega?
Namkumbuka yeye. Namkumbuka, sio kumkumbuka tu, mpaka kiatu chake ninacho mpaka leo.
Kiatu chake kwamba kumbe hukukitumia kile.
Sikukitumia hapana, kile kipo tu ndani yani, wanangu. Na kamanda wangu mmoja wa kiume yani, ngoje akikua huyo fresh. Siku moja nitakaa naye kama hivi nitakuwa nampa story yani, alafu nitamuonyesha kile kiatu kama Mungu akijali yani. Inshallah nikiwa hai.
Umekitunzaje sasa kile kiatu? Kwa maana
Nimekihifadhi tu sehemu, nimekihifadhi sehemu.
hakiharibiki.
Hakiwezi kuharibika yani, kinaangaliwa sana. Bwana mdogo mwenyewe anakiangalia sana kile kiatu.
Ile moment ilikuwaje? Hem, tushare na sisi bwana. Unajua kipindi kile ni muda mrefu kidogo. Watu wengi wa sasa hivi ambao hawakupata nafasi kipindi kile kuona tukio linatokea. Tushare experience na watazamaji wa Cawabe Media, namna ambavyo ulienda ukamuomba Banega kile kiatu kwa wakati Simba anacheza dhidi ya Sevilla.
Kwa watu wa mpira ni kitu cha kawaida sana.
Of course, tunaona hata sasa hivi kinatokea.
Ni fair play, umeona. Alafu Sevilla bro ni timu kubwa ujue.
Sana.
Timu kubwa sana. Unapoongea swala la Sevilla sio yani si niseme nini. Ni timu kubwa sana kwa kweli, umeona.
Ndio.
Alafu ile Banega si mchezo, alimpigia pasi moja Messi, ilikuwa World Cup sikosei, ilikuwa mechi ya Argentina pamoja na Nigeria. Ile Messi ana control moja juu kwa juu afu anaunga ule mpira. Sasa hebu jifikirie mwanangu, yani mtaalamu kama yule, afu mimi nimeenda nimechukua kiatu chake afu unishangae unicheke.
Ndio.
Yaani wewe tu kwamba eti mimi unicheke unaenda kuchukua kiatu cha Banega.
Cha Banega. Hali ilikuwaje baada ya tukio lile ulivyochukua kiatu, kwa maana ya teammates sasa wale, unajua kuna wengine wale watakusema vibaya, wengine watakusifia, au teammates walipokea moja kwa moja? Ah, safi.
Kwa wachezaji hakuna hata mmoja ambaye sema pengine aniseme hapana, kwa sababu kila mmoja pale aliomba. Kuna watu ambao walichukua jezi, watu ambao walichukua viatu. Sema mimi tu nilionekana kwenye nini? Kwenye kamera yani. Lakini wote tulifurahi vile vitu yani pale muona kubadilishana na mtu kama Banega na nini Ben Yedder yule striker na nini hivyo.
Na wala haikukuletea changamoto yoyote hata kwenye career yako kwamba mtu akaja akakwambia labda ni uongozi wa timu kipindi hicho?
Hapana. Japokuwa.